Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naamini ya kwamba uko salama. Mungu ni mwema kila wakati kwa kuweza kutujalia siku nyingine, na kwa ajili ya baraka zake ndo manake tuko hai siku ya leo. Naamini ya kwamba uko salama. Wiki nyingine ambayo Mungu ametupa, wiki jana Mungu ametembea pamoja na sisi, na katika kila jambo ambalo tulikuwa tukitamani na lote ambalo tulikuwa tukimuomba, naamini ya kwamba ametutimizia. Kwako wewe Mungu hajafanya yale ambayo ulikuwa unatamani. Jenga imani yako katika Bwana, na naamini ya kwamba Mungu atakufanya salama na Mungu atakuongoza. Basi naamini ya kwamba itakuwa ni wiki bora, itakuwa ni wiki njema, itakuwa ni wiki ya baraka. Na zaidi ya yote siku ya leo nakualika ili tukapate kusikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Pastor, na yale ambayo yote tutazungumziwa siku ya leo, naamini ya kwamba itakuwa ya baraka. Na kwa kuwa wewe umekuwa wa baraka sana, nazidi kukuomba ili uteue wakati wako mchache tu tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Uhali gani mpendwa mtazamaji? Ni siku ingine njema, siku ya Jumamosi, ambapo namshukuru Mwenyezi Mungu Baba ni kwa ajili ya vile amezidi kuwa mwaminifu kwangu na kwako mtazamaji. Ni kwa maana imegharimu mkono wake wewe na mimi kuungana tena siku ya leo ili tuzidi kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Jina langu ni Mchungaji Anthony Njagi Mutuku kutoka ABC Iviani. Jana tuliweza kujifunza neno la Mungu pamoja na tukaangazia hatua ya tano ya kufikia utukufu ambayo tuliona ni upeo wa kipekee ambao unapatikana baada ya kupokea upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao pia huo upendeleo wa kimungu tumekuwa tukijifunza ya kwamba unaletwa na kumcha Mungu kweli na kuwa waaminifu na kule kushinda majaribu. Basi leo tutajifunza hatua ya sita. Baada ya kupokea upeo wa kipekee tufanye nini? Kwanza na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kulimidi jina lako ni kwa ajili ya nafasi nyingine njema ambayo umenijalia kuungana na mtazamaji wangu Jehova Mungu, ili tuweze kuendelea na kujifunza neno lako. Asante kwa kuwa umekuwa Mungu mwema kwetu. Tumeishuhudia neema yako na uwepo wako, na ndipo Baba tunakushukuru. Jehova Mungu, ndipo ninakuomba kaendelee Baba na kutufunza neno lako kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ili tukaweze kuelewa ni nini yaliyo mapenzi yako tukayatekeleze, ili tukaweze kupokea baraka kutoka kwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi mtazamaji wangu, baada ya kupokea upeo wa kipekee tufanye nini? Tunapojifunza kutoka kwa Yusufu tunapata mwelekeo ulio bora zaidi. Baada ya Yusufu kupokea upeo huu wa kipekee, hakujigamba. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakujisifu wala kujiinua wala kuenda huku kifua mbele kidharau wale watu wengine, la hasha. Lakini alijinyenyekeza huku akimpa Mungu utukufu na akimheshimu Mungu. Kwa hivyo hatua ya sita ya kufikia utukufu ni kumtukuza Mungu au kumheshimu Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya 40 mstari wa 8 tunasoma, wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Yaani Yusufu baada ya kupokea upeo wa kipekee, nimesema ya kwamba hakujiinua, hakujitukuza, hakujisifu, hakuonyesha wengine anajua sana, lakini alimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunaona akiwaambia wale maakida wa Farao, ufasiri si kazi ya Mungu. Yeye hakusema ya kwamba ninaweza, niambieni, nitaifasiri, lakini aliweza kumtukuza Mungu, aliweza kumheshimu Mungu, akawaambia ya kwamba kufasiri ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukisoma katika sura hiyo ya 41 kitabu cha Mwanzo mstari wa 16, Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Yusufu baada ya kupokea upeo huu wa kipekee wa kufasiri ndoto, aliendelea kumpa Mungu utukufu hata wakati Farao aliota ndoto yake na Yusufu akatolewa gerezani ili aende afasiri ile ndoto ya Farao. Yusufu alipokutana na Farao, Farao akimwambia, nimeambiwa wewe uko na uwezo wa kufasiri ndoto yangu. Yusufu hakusema ndiyo ninaweza, lakini alimpa Mungu utukufu na akamwambia Farao, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akamtukuza Mungu. Yusufu akamheshimu Mungu wake. Mpendwa mtazamaji, wewe ukipokea upendeleo wa Mungu na kupewa upeo wa kipekee, usijiinue. Haleluya. Wala usijigambe na huku kudharau wale wengine na kujionyesha kama eti wewe ni wa maana sana, wewe ni wa kipekee sana. Lakini neno la Mungu linatufunza asubuhi njema hii, ukipokea ule upeo wa kipekee, mtukuze Mungu, msifu Mungu, muheshimu Mungu, nyenyekea chini yake, ukimtukuza Mungu kwa neema uliyoipokea. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ule upeo wa kipekee ambao umepewa na Mwenyezi Mungu na ule ambao utapewa naye Mwenyezi Mungu, si kwa ajili yako mwenyewe, lakini ni kwa ili uwasaidie watu wa Mungu kwa kadri uwezavyo kufuatia ule upeo wa kipekee uliopokea kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakipokea upeo kiwango wa kipekee wanafikia kiwango cha kujiinua, wengine wanajisifu kana kwamba wanaweza, na hata wengine wamefikia kiwango cha kuwadharau na wale walio chini yao, kuwakandamiza watu wa Mungu kufuatia vipawa vyao. Kuna wale hata wamefikia kiwango wahubiri kama mimi wanauza maombi kwa sababu eti wamepewa upeo wa kipekee kuwaombea wagonjwa wanapona na hata kutoa mapepo. Unafikia kuona ya kwamba wanajiuza, wanauza kile kipawa, na hiyo italeta kuanguka na imewaletea wengine kuanguka kubaya na kwa aibu. Wengine wanaitisha rushwa ili waweze kuwahudumia watu wa Mungu. Ngoja Mungu alikupea upeo wa kipekee ili ukaweze kuwahudumia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine nimesema ya kwamba sasa wanaitisha rushwa ili waweze kuwahudumia watu wa Mungu bila kujua ya kwamba Mungu amekuweka kwa kiwango hicho ili uwasaidie watu wake. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 mbii yake, Biblia inasema pale, mumepata bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe. Ule upeo wa kipekee umepokea ni neema tu yake Mwenyezi Mungu. Ulipewa bure, hivyo upeane bure. Yusufu alipopewa ule upeo wa kipekee hakujifaidi nao, lakini aliweza Baraka kwa wale wengine. Pale gerezani akawa baraka kwa wale wafungwa ambao aliweza kufasiri ndoto zao. Katika nchi ya Misri, katika utawala wa Farao akawa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Upeo uliopewa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, mpendwa mtazamaji. Na kama pia utapokea upeo mwingine wa kipekee, angalia umtukuze Mungu. Kama ni kuhubiri, kama ni kuimba, kutoa mapepo, kufasiri ndoto kama vile Yusufu na mengineo, unaweza kupewa. Yote ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hivyo mpendwa mtazamaji, mtukuze Mungu, muheshimu Mungu na utazidi kuinuliwa kutoka kiwango kwenda kingine. From glory to glory, utainuliwa naye Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu ule upeo kipekee uliopewa haukujisifu nao, bali ulimtukuza Mungu, bali ulimheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji, kunazo hatari za kujitukuza ama kujiinua na kujisifu wakati Mungu ametujalia ule upeo wa kipekee. Tukirejelea kitabu cha Danieli, Danieli 4 mstari wa 30, nitasoma pale tuone hatari za kujisifu, kujitukuza wakati tumepokea upeo wa kipekee. Mstari wa 30 Danieli 4 unasema, mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye umpa amtakaye awaye yote. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza mfalme akajenga mji wa Babeli, na alipojenga na ikaisha, akajigamba, akajisifu akisema, Babeli hii nimeijenga kwa uweza na nguvu zangu ili iwe makao yangu. Akajisifu, akajitukuza, naye Mungu akakasirika, na akanena naye akamwambia ya kwamba ufalme wako umeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, haya ndiyo matunda ya kujisifu, haya ndiyo matunda ya kujiinua. Hivyo unapopokea upeo wa kipekee, usijisifu, usijigambe. Ni kwa maana ukifikia hatua ya kujisifu, kuchukua sifa zake Mungu, ndiyo itakuwa mwanzo wa kuanguka kwako. Nebukadneza ameng'olewa mamlakani, amefukuzwa, ameenda kuishi na wanyama, amekula nyasi miaka 7. Kwa sababu gani? Alipewa upeo wa kipekee, akajenga ile Babeli, na badala ya kumtukuza Mungu kwa hiyo kazi njema, yeye akajichukulia zile sifa, akajisifu, akafikia kung'olewa katika ufalme. Mfano mwingine tunasoma katika Matendo ya Mitume sura hiyo ya 12 mstari wa 21. Basi siku moja iliazimiwa, Herodi akajivika mavazi ya kifalume, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Haleluya! Huyu naye ni mfalme Herodi. Biblia inasema ya kwamba siku moja akakalia kile kiti cha utawala, akavalia mavazi ya utawala na akaanza kutoa hotuba. Na wakati alitoa hotuba yake, Biblia imesema ya kwamba watu wakapiga kelele na wakamsifu Herodi na wakasema, hii ni sauti ya Mungu wala si ya mwanadamu. Herodi akasipokea zile sifa. Herodi akanjisifu. Na hivyo basi Biblia inasema ya kwamba akapigwa na Mwenyezi Mungu na akaliwa na chango na akaweza kutokwa na roho. Kwa sababu gani? Alijitukuza, alipokea sifa zake Mwenyezi Mungu. Na ndipo neno la Mungu linatufunza siku ya leo, mpendwa mtazamaji, hata watu wakikusifu sana kwa ajili ya ule upeo wa kipekee umepokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu, usikubali zile sifa siwe zako, usijiinue, usijisifu ama kujifuna, lakini nyenyekea na useme sifa ni zake Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na hivyo ukimtukuza Mungu na wewe utaendelea na kuinuliwa, na Mungu pia naye atakutukuza. Hii ni kwa sababu umempa Mungu utukufu. Pendwa mtazamaji, jifunze kumpa Mungu utukufu, jifunze kumheshimu Mungu. Na hii ndiyo nimesema ndiyo hatua ya sita kufikia utukufu ambao tumeahidiwa naye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikia hatua ya tano ya kufikia utukufu ambao ni upeo wa kipekee, mpendwa mtazamaji, piga hatua kwenda kwa ile hatua ya sita ambayo ni kumtukuza au kumheshimu Mungu, na kutakuwa kwema kwako na kutakuwa salama kwako. Bwana akubariki sana mtazamaji wangu, unapopiga hatua hii ya kumtukuza yeye kufuatia ule upeo wa kipekee ambao umepokea kutoka kwake. Neema ya Bwana ikutoshe na Mungu akusaidie kukaa katika ile hali ya kumpa utukufu. Bwana alibariki neno lake na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kulimidi jina lako ni kwa sababu ya fundisho jema, fundisho ambalo ni hatua ya sita ya kufikia utukufu. Baba, tumeona ya kwamba tukipokea upeo wa kipekee kutoka kwako, inatupasa kukutukuza, inatupasa kukuheshimu. Hivyo basi, saidia mtazamaji wangu na unisaidie na mimi Bwana, kwa ule upeo wa kipekee ambao tumepokea na hata ule ambao tutazidi kupokea kutoka kwako Jehova, ili tukakae huku tukikupa utukufu na neema yako itufunike sisi wana wako. Asante Jehova kwa fundisho hili. Baba, tufundishe kunyenyekea. Baba, tufundishe kukuheshimu wakati wote, ili sifa na utukufu siwe tu ni zako uketipo mahala pako patakatifu. Bariki mtazamaji wangu, ukamsaidie katika yale mahitaji yake. Walio wagonjwa Baba, ninawakumbuka uwaponye. Waliofiwa na wapendwa wao Bwana, nawakumbuka uwafariji. Bwana, pia ninakumbuka nchi yetu, twaendelea kuombea uongozi wa nchi ili Jehova ukausimamie wewe mwenyewe, maana wewe ndiyo kiongozi wa viongozi. Wakati huu tunangojea hata kuchagua viongozi wa nchi yetu, Baba Mtakatifu, tunakuomba utusaidie kuwatambua wale ambao ni waaminifu, wale ambao wana kicho chako, wale ambao wanakutukuza wewe. Ni kwa maana hata tukipata viongozi waaminifu na wenye kukutukuza, pia nchi yetu itakuwa mahali pazuri. Jehova Mungu, ukajidhihirishe, maana wewe ndiyo tegemeo letu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Na yote Baba nimeomba nikiamini, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi mpendwa mtazamaji, hata tutakapokutana hapo kesho, Bwana awe nawe.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba kila mmoja ameweza kubarikiwa katika nafsi yake, na zaidi ya yote kila mmoja amenenewa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu alivyoandaa kila mmoja. Neno hilo limekuwa la baraka na ni neno ambalo limekuwa la maana sana katika maisha yetu, na haswa kujengeka kiroho sisi tunaomjua huyu Yesu. Neno hilo limekuwa la baraka na naamini ya kwamba kila mmoja amejengeka. Ndo manake nazidi kukuomba na tunazidi kuomba kila kukicha. Matumaini yetu tuyajenge kwa huyu Mungu. Ni Mungu mwema, atatubariki, atatuongoza na atatulinda. Wote ambao wanaojenga matumaini yao kwake huyu Mungu, Mungu anawazidishia, Mungu anawafungulia njia, na zaidi ya yote uaminifu wake Mungu unadhihirika katika maisha yao. Kesho ni siku nyingine, na kutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuwa umekuwa baraka. Kwa heri ya kuonana hadi hapo kesho.